Hakuna taifa ambalo Mungu hakupea mtu. Haliko. Siku Mungu anataka okoa Israeli, alisema kitu gani? Nimesikia kilio cha wana wao, nimeona mateso yao, nimeshuka kuwaponya. Kila aliyesikia ile unabii, nimesikia kilio, nimeona mateso, alafu nimeshuka kuwaponya. Kila aliyesikia hii angelichukulia kimwili, wangelienda msubiri yeye apochi Mungu ashuke. Sijui nani ananielewa. Kila aliyelisikia na kulipokea angelisema Mungu ameazimia kushuka, tumpokee sasa stand. Lakini pale wanaposubiri Mungu ashuke, wanaona mtu Musa anakuja kwao. Wangekuwa na watu wa kiburi ndani ya kundi, wangelianza mwambia Musa, hatukutaki wewe, tulisikia sote unabii ulisema Mungu ndiye atakayeshuka. Musa angeliwaambia, mkinipinga mnapinga Mungu, na mkinikubali mnakubali Mungu. Leo acha niwe wazi kuambia, mkitupinga sisi mnapinga Mungu, na mkitupokea sisi mnapokea Mungu. Mkimpinga Bishop Bruno Mwakibolwa mnampinga Mungu, na mkimpokea na kumkubali mnakubali Mungu. Siku zote Mungu akikumbuka taifa anainua mtu. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa au nielewe. Hebu piga makofi yako kama tuko pamoja. Mtu anayebeba kusudi la Mungu ni mtu ambaye ameandaliwa na Mungu kwa design ya kimungu. Kuna namna unaweza taka kuniiga, hautaweza. Maana vya kwangu vinatoka mbinguni. Toka unijue hii sasa kama mwaka wa 5, hujawahi sikia narudilia neno moja mara mbili, au sio? Hujawahi niona na notebook nikipanda nao madhabahuni, au sio? Njoo sasa uniige. Utakutana kama mimi nimetengenezewa kwa design ya kimungu. Na hapa tuwekane wazi, kuna time unaweza tamani kunipiga vita, kusema Byenda sipande tena madhabahuni. Sawa, nitakaa chini, lakini hata ukipanda hautakuja kufanya kama mimi. Kila mtu ana nafasi yake. Aliyekuwa na nafasi ya uimbaji usimpige vita, maana tukimtoa hapo huwezi kufanya kama yeye. Anayesimama kwa uinjilisti tukimtoa hapo huwezi kufanya kama yeye. Ambia jirani, samini nafasi ambayo Bwana ameniketisha. Ukitaka Mungu akuinue, samini aliyeinuliwa na Bwana. Makofi yako yako kidogo sana. Kuna wakati Mungu anatupatia watu tunawafukuza, tunawapinga kwenye mafamilia, hata kwenye familia. Lakini baada wakiondoka wanakuja kuwa watu wakubwa sana. Unaanza sema huyu amekulia kwetu, alikaa kwetu, tumemlisha. Umemlisha wapi? Alipokuwa kwenu si mlimtesa sana. Wakudeki si alikuwa yeye, wakuosha si alikuwa yeye, wakufanya nini si alikuwa yeye. Mnafikiri mlikuwa mnamtesa, kumbe mlikuwa mnamuandaa awe strong kwenye wewe ambaye unateswa usione hiyo ni mateso. Bwana ananiambia nikwambie hiyo ni shule. Kuna watu wako wanakuandaa pasipo kujua. Farao alihisi anatesa Israeli kufanya ujenzi wa Misri, kumbe anawaandaa kuwa wajenzi wazuri duniani kote. Mateso yako sio mateso, bali ni maandalizi. Sema I receive. Piga makofi yako niendelee kidogo. Nasikia ni ubiri kitu hapa leo. Are you ready? Ni ubiri hapa leo. Hebu niambie Byenda ubiri leo. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Kuna siku taifa la Israeli waliambia Musa, kwa nini kila siku natuambia wewe tu ndio Bwana anasema na wewe? Kama Bwana yupo na sisi ni Bwana wetu, Kwa nini kila siku ndo tuambie Mungu alinionyesha, Mungu aliniambia, Mungu alisema neno la mwaka, Mungu alisema hivi? Sasa kama Mungu yupo, sio wako peke yako. Kiburi kikianza kanisani, kinaanza kwa design ile. Kwani yeye ni nani ili aongoze sifa? Kwani yeye ni nani ili kama asiwepo kwaya liyumbe? Yeye ni nani? Na unaanza sema hata akitoka Bwana na watu wengi. Wapi? Wapi Bwana na watu wengi? Amesema mwenyewe ameacha kondoo 99 kwa ajili ya kutafuta. Sasa kama angekuwa na wengi, si angeliacha na moja? Na anasema mavuno ni mengi, sio watu. Mavuno ndiyo mengi, lakini watenda kazi. Na hapa nikakwambia hajasema wahubiri, hajasema manabii, hajasema waimbaji, but amesema watenda kazi. Unaweza kuwa mhubiri wa tumbo lako, uko mwimbaji wa kutafuta ulaji, lakini wale watakaoimba kwa ajili ya falme, watakaohubiri kwa ajili ya ufalme, watakaoomba kwa ajili ya ufalme ni wachache. Tukiwapata tuwatunze vizuri. Kila timu ikipata mchezaji bora inamtunza. Si unaona Yanga? Si unaona Simba? Ikipata hii ndio asili ya timu yote. Ikiona sasa tunapata mtu, watamtunza vizuri, watahakikisha posho yake iko, na hawatamchezesha kila mechi. Wao wanaenda cheza Bukoba sijui na timu gani, wataambia wewe hizi huwezi enda, tunakutunza kwa ajili ya ligi kuu. Na vile vile kanisani kuna waimbaji tukiwapata tuwatunze, kuna wapiga vyombo tukiwapata tuwatunze, kuna wahubiri, sijui kama mnanielewa, kuna watu tukiwapata, kuna watumishi tu, kwa sababu wakikosekana wale, ili waje wapatikane tena watu kama wale. Wanafikiri kila mchungaji ndio atakuwa na hii moyo kama wa baba. Huyu mzee anasikiaga kila mtu hapa. Tusipomtuza kupata mwingine kama huyu tunampata wapi? Mtu anakupa ibada na anakupa chai, umeiona wapi? Shida ni kwamba Yusufu huwa hasaminiki kwao, lakini akifika kwa Farao wanamsamini. Musa kama Mungu anakuaga na sisi tunataka muone. Musa akasema sio shida, mjiandae kesho twende tuone Mungu. Na wakaamka asubuhi kabisa, wote wako na mihemuko, tumuone, tumuone. Mungu ni wote wote wenye mwili. Si ndio vile mnasemaga sote ni watumishi kweli, sote tuna upako kweli kabisa. Kuna mtu ana neema, akikiri neno juu yako linakunasa. Kuna mtu akikuwekea mikono magonjwa yako inatoka. Kuna mtu ukimbariki 10,000 yako ni mbingu ndio amezipatia, na mbingu lazima itairudisha kwako. Kuna mtu ukimvika unavika mbingu. Kuna mtu ukimlisha unalisha mbingu. Hata Biblia ikasema vile mlivyowatendea wale wadogo, sio wale mliowatendea, ni mimi Mungu mzima. Ambia jirani, kwa nini haukusapoti watu wanaobeba kusudi la Mungu? Wanafika pale mlimani, Musa anasema haya, jiandaeni, mko tayari? Tuko, tuko, tuko. Maandiko yanasema wakasikia upepo wa kisulisuli. Wakamuuliza Musa, kuna nini? Anasema hii ni taarifa tu imefika kama kuna watu wanamhitaji. Yaani protocol wake ndio amempelekea pale. Yeye mwenyewe hajakuja. Miniti kidogo wakasikia mtetemeko sio wa kawaida. Wakamwambia Musa, jambo gani? Anasema hapa nafikiri wanaanza weka mafuta kwenye gari lake na wanapiga pasi, anajiandaa. Miamba ilipoanza pasuka, mawe kutoka milimani kudondoka chini kwa kasi. Wanauliza Musa kitu gani? Anasema bado sana, hajanyanyuka hata. Wakamwambia Musa, kama ndo hivi, baki naye peke yako, abaki Mungu wako, Sisi hatutaki kumsikia. Mwambie tumemshukuru sana, yeye ni baba wa milele, mfalme wa wafalme, Mungu wa ajabu, tunampenda sana, lakini asije. Tukitoka hapa tunaichika, tutakuja nyuma yako, tunakusapoti. Tumeelewa kumbi kubeba kusudi la Mungu sio kawaida. Na waliposhuka mitaani walitembea na kauli, tumsapoti huyu jamaa, huyu jamaa sio mwenzetu kabisa, maana anavyovivumilia hatuwezi kuvivumilia sisi. Wanavyovivumilia watumishi wa Mungu hatuwezi kuvumilia sisi. Wanavyovivumilia baba na mama pale huwezi kuvivumilia wewe. Ndio maana wakati mwingine kuwateta haikusaidie, kuwaongea vibaya haikusaidie, lakini kuja nyuma yao kuachia moyo inasaidia zaidi.